Katika shamba darasa ambalo linasimamiwa na Kituo cha Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI katika utekelezaji wa mradi ambao unajikita kutumia zana za kisasa katika uzalishaji wa zao la mpunga, mradi ambao pia unafanyika chini ya mashirikiano ya karibu kabisa na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja Mataifa FAO nchini Tanzania. Niko na mkulima ambaye amepata nafasi ya kupewa mafunzo na amepata nafasi vile vile ya kufika katika shamba darasa kujifunza kwa vitendo utumiaji wa zana hizi za kisasa. Karibu sana, unaitwa nani na ni mkulima unatokea halmashauri ya wilaya gani?
Asante, naitwa Monica John, natokea halmashauri ya Ifakara.
Hebu tuambie yale ambayo umejifunza darasani na leo umekuja kujifunza kwa vitendo katika utumiaji wa zana za kilimo. Ni kitu gani ambacho hasa mmekiona ni mambo muhimu zaidi?
Kwanza kabisa nashukuru hawa wafadhili ambao wametufunza mafunzo haya, kwa sababu kwanza haya mafunzo yamenitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Yamenifundisha mbinu za kutumia zana bora za kilimo ambazo hapo awali sikuwa sizitumii. Nilikuwa natumia tu kawaida, kulima kwa kawaida bila kutumia hizo zana za kilimo bora.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata wakati ukitumia kilimo ambacho si cha kutumia zana hizi za kisasa, ambao sasa zitaenda kuwa mkombozi kwa kufahamu na kwenda kutumia hizi zana?
Asante. Kwanza hizi zana za kilimo bora, changamoto nilikuwa naipata kabla sijaanza kutumia hizi zana, nilikuwa natumia muda mwingi sana shambani. Kwa mfano kulima, nalima kwa mkono kwa kutumia jembe la mkono. Nilikuwa natumia takriban kama kwa heka moja mpaka zaidi ya mwezi nalima kwa mkono kwa kutumia nguvu za mkono. Lakini kwa kutumia hizi zana, yani kwa masaa mawili matatu kwa heka naweza kulima kwa siku moja. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo nimeyaona kunitoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine.
Itaongeza uzalishaji kwa namna gani, kwa kiwango gani, kama mkulima ambaye umekuwepo katika eneo la kilimo kwa muda mrefu?
Kwa kweli kwanza itaongeza kipato kwa zaidi, kwa sababu kwa mfano wakati nalima kwa kutumia zana duni nilikuwa napata kipato kidogo kwa sababu ya kutokuwa na ule zana bora za kilimo. Lakini sasa hivi kwa zana hizi bora ambazo nimejifunza mahali hapa, itaongeza kipato zaidi ya mara tatu.
Kwa nini mafunzo haya ni muhimu sana kwa sasa na si wakati mwingine?
Asante. Kwa sasa hivi, kwa sasa ni muhimu zaidi kwa sasa kutokana na pia mabadiliko ya tabia nchi, hali ya hewa, kwa sababu kutokana hali ya hewa inabadilika siku hadi siku au miaka hadi miaka. Kwa mfano kama mwaka huu tumepata changamoto kwa sababu ya kwa njia kwa mfano ya kukausha. Tumelima mpunga wetu japokuwa tulipata adha kidogo kwa sababu maji yalikuwa mengi, lakini kile ambacho kidogo tulikuwa tumekipata na chenyewe pia kimeharibika kwa sababu ya mvua zimekuwa nyingi, hatuna zana za kukaushia za kisasa. Kwa hiyo mpunga umeingia sumu kuvu kwa sababu hali ya hewa imetuathiri kwa mtindo huu. Asante sana.
Na umezungumzia mabadiliko ya tabia nchi na pamoja na maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Unaona mnaenda kuchagiza kwa namna gani kukuza maendeleo ya mkulima lakini pia na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi?
Asante. Kwa kweli kwa kukuza maendeleo ya mkulima kwa kipato, kwa sababu kwanza unapotumia dhana unakuwa na uhuru wa kufanya kazi nyingine. Yaani ule muda unakuwa mchache shambani. Unapokwenda shamba kulima kwa trekta au kupanda kwa dhana hizi ambazo tumejifunza mahali hapa, utatumia muda mfupi na muda mwingine utatumia kwa mambo mengine. Kwa hiyo hata hivyo ule muda ambao umeisha ulikuwa ungetakiwa uishe shamba, tunakufanya mambo mengine kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Shukrani sana kwa wakati huu ambao tumezungumza.
Asante, nashukuru.
Katika mahojiano na mkulima mwingine ambaye ameshiriki mafunzo haya ya vitendo kabisa ya zana hizi za kilimo, amepata mafunzo haya ya matumizi ya zana bora za kisasa katika kilimo cha mpunga kwa ajili ya kuongeza thamani katika uzalishaji wa kilimo. Karibu sana, unaitwa nani na wewe ni mkulima kutokea sehemu gani hapa Tanzania?
Asante sana. Kwa majina naitwa Agrey Mbata, ni mkulima kutoka Mbarali, Mbeya.
Kutoka Mbeya mpaka Morogoro, mafunzo haya ya matumizi ya zana bora za kilimo kwako yana tija gani?
Katika mafunzo na mafunzo ya vitendo kwangu mimi yana tija kubwa kwa namna ya mchakato mzima wa kuanza kuandaa shamba hadi hatua ya mwisho ya mavuno. Kwangu mimi yamekuwa na tija sana kwa sababu kuna zana ambazo nilikuwa sizijui, nimekuja kuzijua. Kuna zana ambazo nilikuwa sijui zinafanya kazi gani, nimekuja kuzijua. Lakini mchakato mzima wa kurahisisha shughuli ya kilimo.
Nini ambacho unakwenda kuambia wakulima wenzio huko Mbarali?
Ninachoweza kwenda kuwashauri wakulima wenzangu ni kutoka kwenye zana duni kwenda kwenye zana bora na za kisasa, kwa maana ya kurahisisha mchakato wa kilimo, lakini kupata zao lililo bora ambao ndio tutapata nafaka bora ambayo itaenda kukidhi soko la kimataifa, lakini pia kutumia muda mfupi katika mchakato mzima.
Matumizi ya zana hizi mnazitazama kwa namna gani katika kukabiliana na swala la mabadiliko ya tabia nchi?
Matumizi ya zana hizi kwa mabadiliko ya tabia nchi yanatusaidia sana sisi wakulima, kwa sababu ukitumia zana duni inakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo kama mabadiliko ya tabia nchi yangeweza kukukuta kabla hujamaliza kazi, lakini kwa kutumia zana bora haya inakurahisishia. Yanapokuja mabadiliko umeshamaliza shughuli.
Na FAO pamoja na TARI Tanzania wamekuwa na nafasi ipi kwenu wakulima mpaka hapa mlipofikia sasa hivi?
Kikubwa sana ambacho naweza nikasema tunawashukuru sana FAO pamoja na TARI, kwa sababu TARI wao wanatafiti, lakini pia wanabuni teknolojia, lakini FAO wao wanawezesha. Kwa hiyo hizi zana zimekuja kama funzo, lakini TARI wamehusika na FAO wamehusika kwa namna moja au nyingine.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.